Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kameramani wangu ni Baisa ananiambia usisahau kumuuliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na Harmonize. Watu mashabiki zake haswa wamechukizwa na yeye kuonekana yuko na Malaika karibu na hawataki kabisa awe na mahusiano naye. Unadhani ni sawa kwa mashabiki kumchagulia msanii wao kama Harmonize kutokuwa kwenye mahusiano na mwanamke fulani kama Malaika?
Mahusiano hayaingiliwi. Mahusiano hayaingiliwi, lakini sisi wenyewe tu tujitathmini. Kuna vitu vingine tunavifanya vichafu, kuna vitu vingine tunavifanya visafi, na wakati mwingine tunafanya wote vitu vichafu, lakini tunavifanya nyuma ya pazia. Wakati mwingine sio kila kitu kiwe kinaonekana kwa kila mtu. Wakati mwingine vitu vyako unaweza ukafanya faragha tu hivi. Kwa mfano, akifanya faragha ile kitu angeifanya, kuna mtu angemlaumu, singekuwa hiyo starehe yake anayotaka. Lakini ukifanya hadharani, wenye kukereka watakereka, kwa sababu inatoka saa kwenye mapenzi, unaonekana kama unachezea watu au unaonekana unawadhalilisha wanawake au inaonekana kuna taswira nyingi ambayo unaweza ukaiweka hapo, lakini angeificha kama kweli anampenda hivyo, bado angemstiri mwanamke na angejistiri naye na mapenzi yake na akanyamazisha watu kwa maneno, lakini kayataka. Wanakwambia mtoto kayataka, wanasemaje ule msemo?
Mtoto kautaka.
Mwache mtoto upate.
That's good. Sawa. Kipindi chako naweza nikisema ni moja ya kipindi bora sana, lakini pia Waswahili wanasema kama vikombe kwenye kabati vinagongana, basi hata si binadamu lazima kuna ile kukwaruzana. Ilishaitokea ukazinguana au mfanyakazi mwenzako hapa mkagombana, yani ile kindakindaki na nini, lakini baadaye mambo yakawa shwari. Alikuwa ni nani kama iliyotokea?
Kugombana lazima. Yaani kugombana, eh? Yaani kugombana lazima. Unajua kuna kugombana. Unajua mnapokuwa wengi.
Yeah.
Mnapokuwa kwanza, mimi sikuanzia kwenye Ng'aring'ari.
Okay.
Mimi nilianzia Kitega Uchumi enzi zile toka niingie huu nafikiri mwaka wa 22.
Yeah.
Kwa hiyo katika 25 mimi 22 nimehudumu ndani ya Clouds Media Group. Eh?
Wewe ni wa mwanzoni kabisa.
Yes, yani mwanzoni kabisa nimeingia pale Clouds ndio ina miaka 2 na kama miezi hivi, tuseme miaka 3 kasoro hivi. Sasa mimi niliingia mapema sana, ilikuwa kwa kipindi kile ndo Clouds ipo inaanza, iko hivyo inasikika. Kwa hiyo tumekuwa mule, mimi mwenyewe niko katika 20s. Sasa hizi niko kwenye 40s. Wewe unajua kwamba ni kitu ambacho tumekuwa kimetukuza, kimefanya kwa sababu huwezi kukaa siku zote hizo usigombane na mtu.
Okay.
Vita vipo saa nyingine mpaka kutaka kushikana ngumi, lakini yote katika kujenga. Nishawahi kugombana na mtu studio tukataka kushikana kabisa, yaani tukazima mic ili tufight.
Yeah.
Lakini baadaye tunaongea, ni kazi, magombano ya kazi, vitu hivyo. Kwa hiyo mimi nilianza Kitega Uchumi, mimi nimefanya Bambata katika vionjo vya Bambata, dondoo za Bambata. Mimi nimesoma news, nimekaa newsroom kwenye habari, nimefanya habari, mimi nimefanya sports kutoka wakati ule Kitega Uchumi. Mimi nimeingia Njia Panda, nimefanya habari za Njia Panda. Mimi nimefanya 360 kwenye habari, I mean, Power Breakfast, kwenye habari za Power Breakfast. Wakati huo nasoma habari za Power Breakfast, nimesoma newsroom, nimesoma habari, lakini baadaye nikaingia kwenye Leo Tena, nimefanya simulizi za Leo Tena, nimefanya nani mambo ya zile chachandu kwa tunafanya. Wakati mwingine nilikuwa nashika kipindi kama Kilaka kwa sababu kilikuwa na mtu, lakini kama hayupo au sikukuu huwa tulikuwa tunapangwa sisi. Kwa hiyo nimefanya zote. Baadaye nikaenda kusoma South Africa. Nikakaa miaka 2 kule. Niondoka 2008, 2009, kama miaka 3. 2010 nikarudi. Kurudi nikawa moja kwa moja nimeingia sasa Clouds TV, nikawa mabosi wangu wakaniambia nihamie TV kwa sababu kuwa ndio vipindi vinaanza upya, na mimi nikawa na kipindi ambacho nimekiintroduce mwenyewe cha Ng'aring'ari na kimeweza kudumu kwa miaka 12 hii, kati ya 25 tunayo celebrate, basi 12 au 13 actually nimeifanya kwenye Clouds TV kama Ng'aring'ari. Natoka ianze mpaka hapa naongea na wewe, bado imekaa pale pale, bado imeendelea kusaidia watu. Nimepima wanawake saratani, nimewasaidia watu mbalimbali katika vitu mbalimbali katika kijamii. Nataja kwa sababu maana hutakiwi kutaja vile ulivyofanya, lakini unataja kwa sababu ni media na ni lazima watu wajue ili wengine pia waweze kufanya. Kuna watu walikuwa wanahitaji viti vya wale wenye ulemavu, nimewapa viti. Kuna watu nimewapima saratani bure kabisa takriban 2000, na wengine nimewawahi katika stage ya kwanza ya saratani ambayo Wakatolewa vizazi lakini wakawa salama. Nimewasaidia wajasiriamali wengi kweli kweli katika ile stage ya kwanza ambayo mtu hana chochote, anakuja kwako utegemea kulipe, lakini bado kama mwanamke nawiwa kumsaidia mwingine ainuke. Wapo wengi kweli kweli, ningekutajia hapa lakini unaweza ukasema hivyo, lakini mmoja wapo Nasriat Brembo. Brembo sasa hivi unamuona yuko vile, lakini mimi alikuwa ananiita wakati huo hana senti 5. Sio sasa hivi ana hela ya kuweza hata ukija akafanya chochote, lakini wakati huo nilikuwa naenda kwa mapenzi, unaona? Yaani mtu unaenda kwake anaweza akaweza kuwalipa vijana tu wa kamera labda wale, lakini mimi nikamfanyia kwa mapenzi ya kutoka rohoni. Leo angalia Brembo yuko wapi? Mfano mzuri kabisa, ameajiri wanawake, ameajiri wavulana. Mimi na I'm proud kwa sababu ninapoona nimemsaidia mwingine na mimi nafurahi. Sio peke yake, wapo kina Love Design, wapo wengine kina wengi, kina Zack na wadau wengine wapo ambao kwenye ndoa wanalia, mtu anaona mume wake anamnyanyasa, bado nimeweza kwenda kumchukua, kumsaidia apate kujiajiri, nimemtumia mtaji afanye biashara, ambao wengine hatuwataji wote, lakini watu huko wanafanya kazi. Ujasiriamali ndio usiseme, nina mazao yangu kibao ambayo mimi nikisimama hapa nikiambia jamani mwenzenu mimi leo nakufa njaa dada yenu, basi nikiingia kwenye simu yangu hadi jioni milioni sikosi. Yaani na wakati ule hawezi kukupa mtu hata 5,000, 10,000, lakini sasa hivi ana uwezo wa kukupa hata milioni peke yake. Sasa najidai kwa ajili hiyo. Kwa hiyo Clouds Media Group imenilea, I'm appreciate, I'm proud of it, kwa sababu na mimi nimewalea wengine kupitia wao, na leo wanajidai, wanafurahi katika sehemu mbalimbali wakiwa wanajua mkono wangu, mchango wangu, na mimi upo. Hao wajasiriamali usiseme, watu wengine tu wengine hawana kazi yoyote usiseme. Niliwapa mitaji pia wapo na wapo huko, ukiwaambia ukisikia Sakina watainuka kulitaja jina langu kwa mazuri. Yaani yule dada ambaye anaweza akainuka hapa, huna senti 5 endi kumpa hela na akaenda kukufanyia kazi yako huku akitabasamu.
Okay.
Huyo ndio Sakina. Sijisifii, lakini naongea kile ambacho mwingine atakiongea.
Okay. Kuna matukio mengi sana yametokea kwa miaka 25 tukirudi nyuma, kipindi cha nyuma kuna story mara kuvamiwa na vitu kama hivyo. Tukio gani kubwa nalikumbuka ambalo lilitokea hapa Clouds Media Group ambalo maybe wewe hautakuja kulisahau?
Yaani wewe umekumbuka kuvamiwa, kuvamiwa na nani?
Nimetolea mfano.
Na mvua na moto. Maana sisi tulipata uvamizi wa moto ndio unaokumbuka sana. Ambao kitega uchumi tulipata kuunguliwa wakati ule moto, na hapa pia kuna siku moto ulitokea. Wewe unataka uvamizi upi?
Nimetolea mfano uvamizi.
Okay.
Lakini kuna mengi yametokea, ndio tuambie. Lipi ambalo unalikumbuka sana?
Okay. Tukio ninalolikumbuka sana. Tukio ninalokumbuka sana la kuwapoteza vipenzi vyetu. Tunapoisherehekea miaka 25 leo, ukiangalia hivi kuna baadhi ya watu hapa nikiwaangalia, kuna wengine wageni, kuna bado lakini ni familia, kuna wengine mtu kaja miaka kadhaa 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 kadhaa, lakini kuna wengine ni wale wa zamani. Yaani ukiangalia sura yake unawaza mbali. Ukiangalia sura yake unaangalia wewe kukua kwako. Unaangalia unamuona kama ndugu yako yule pale. Umenielewa? Kuna watu hapo ukiangalia toka zile haso za mwanzo kabisa, na wao tumekuwa nao. Tukaongeza familia nyingine. Kwa hiyo ni familia ambayo walikuwepo mama, baba wakatuita sisi, na sisi leo tumewaona ndugu zetu na hapa tumewaona wadogo zetu wengine, na sasa tunaanza kusema tunapokea watoto wetu. Kwa hiyo ninasikitika au ninachoangalia kikanikumbuka na kikaniumiza ni kile ambacho kuna baadhi ya watu siwaoni hapa. Natamani kuona Boss Ruge kakaa pale, natamani kuona Gardner Jabash kakaa pale, namuona Amina Chifupa amekaa hapo. Naona watu wengi ambao kina Vivian Tilia, kuna watu wengi ambao tulikuwa nao, tumefanya nao mengi, tumekaa pamoja. Kiukweli unasikia uchungu. Kuna watu wetu, madereva wetu, kina Peter, kina nani ambao pia hawapo, kina Kasabila, ukiangalia unaona uwaone. Kwa hiyo hiyo inakupa mengi ya moyoni kusema kwamba leo na wao tungekuwa tunafurahi nao miaka 25, tukafurahi pamoja. Kwa hiyo kuwapoteza kwao ni kitu ambacho tunawakumbuka kwenye siku kama hii, hususan ya sikukuu ambayo na wao tungekuwa nao, kwa sababu ni siku kubwa na ni siku ambayo na wao wana mchango ambao tungefurahi kwa pamoja.
Sawa. Kuna media nyingi sana zimeanzishwa siku za hivi za karibuni. Media Clouds ni media kongwe, ndio nimekuwa nikiona ikiweka kwenye listi ya kupambanishwa na hizi media ambazo zimeanzishwa siku za hivi karibuni. Hapa nazungumzia kuna Clown, kuna Wasafi, kuna EFM na nyinginezo ambazo maybe sizifahamu. Nadhani ni sawa kwa media kama Clouds kupambanishwa na hizi media ambazo zimeanzishwa siku za hivi karibuni.
Wewe unaona kwamba baba na mama, baba akashindanishwa na mtoto. Ushawahi kuona baba anashindanishwa na mtoto? Haiwezekani. Baba ni baba, mama ni mama, shangazi ni shangazi, mjomba ni mjomba, aliyetangulia akatangulia, aliyebakia atabakia. Hivyo wakati mwingine hivi vitu hakuna kitu kipya. Labda huenda mtu anafanya kitu ambacho wewe ulishakifanya, lakini anakifanya kwa namna gani ndio kitu ambacho tutakiangalia. Hakuna kushindana, mimi naona. Na ushindani wa biashara of course upo, lakini kwenye kushindana kwamba mimi ni bora zaidi, mimi sioni. Kwa sababu kulikuwa na Radio Tanzania, kuna TBC, kuna ITV, kuna station nyingi ambazo zilianza huko. Kwa hiyo sisi pia sio wa kwanza. Lakini hiyo haitufanyi sisi kuwa bora zaidi kuliko wenzetu. Au wao inaweza kwa sababu wao walikuwa wa kwanza wakawa bora zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo anaweza katangulia akafuata baba, mtoto akafanya ziada kwa sababu ni akili yake ya kitoto labda mpya imechangamka kwa wakati ule, lakini baba alishafanya hiyo kwa staili yake. Kwa hiyo hakuna kusema mimi ni bora, hapana, ila tu ni kwamba baba alifanya, mtoto nawe kakupa urithi, umefuata. Ukifuata, ukifanya ya baba ukaongeza ziada ya generation hii tuliokuwa nayo, sijui Z, sijui Z, ukaiongezea vionjo ukawa bora, au ukawa umefanya vizuri kwa wakati huu ukawateka hao, haionyeshi wewe ni bora, umerithi kutoka kwa baba. Na baba sio kwamba yeye alikuwa mjinga, kwa wakati wake alifanya hilo zuri, na huenda wewe ukajiona uko sawa, lakini baba yuko bora zaidi kuliko wewe, ila wewe kwa sababu tayari taswira yako ndio ukajiona uko bora kutokana na ndio akili yako ilivyofikiria mwisho wako. Kwa hiyo hii kitu haina nani bora zaidi. Bora ni yule mpokeaji anayekila kile kitu akaona mimi hapa nimeshiba. Ukinipigia hapa saizi kwa mfano wakawa age ya miaka 50, 45, 60 huko, ukawapigia kitambaa cheupe ya mzee King Kiki, Mungu amrehemu, alafu hapo hapo awepo kaka hapo mtoto wa miaka 18, 19, 20, atakushangaa. Lakini nini? Kitambaa cheupe sio wimbo bora, sio kiboko yao. Lakini saa hizi utakuja hapa ukapigwa wimbo wa amapiano. Amapiano inaweza ikawa hapo inapiga. Labda hii beat tu ndio itanifanya nitingishe kichwa. Lakini nikawa siwaelewi kabisa. Lakini wenyewe wenye 18 yao, 20 yao, ukawaona wamechangamka hivi. Kwa hivyo vitu haviwezi kufanana, hatuwezi kupenda kitu kimoja. Age ziko tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona bora kwa wakati huo, hata kitu sio bora kihivyo, lakini ndio age yako, ndio wakati wako, ukafurahi. Lakini kikawa kina kitu kikawa bora, kikawa kinaishi, hata akipigiwa kitambaa cheupe saa hizi mtoto akawa anaelewa kimeishi hicho kitu ni bora. Kwa hiyo hapa ni swala la ubora, hakuna nani ndio yeye bora zaidi, ila kuna na kipi kiko mezani na wewe ni wakati gani. Na ndio maana Clouds tuna ile age yetu maalum ya kuwatumikia katika fixed age yetu, kwa sababu tunajua hapo ndio watu wetu, ndio walaji wetu.
Okay. Wakati nakuja hapa la mwisho, kameramani wangu Dibaisa aliniambia usisahau kumuuliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na Harmonize. Watu mashabiki zake haswa wamechukizwa na yeye kuonekana yuko na Malaika karibu na hawataki kabisa awe na mahusiano naye. Unadhani ni sawa kwa mashabiki kumchagulia msanii wao kama Harmonize kutokuwa kwenye mahusiano na mwanamke fulani kama Malaika?
Mahusiano hayaingiliwi. Mahusiano hayaingiliwi, lakini sisi wenyewe tu tujitathmini. Kuna vitu vingine tunavifanya vichafu, kuna vitu vingine tunavifanya visafi. Na wakati mwingine tunafanya wote vitu vichafu, lakini tunavifanya nyuma ya pazia. Wakati mwingine sio kila kitu kiwe kinaonekana kwa kila mtu. Wakati mwingine vitu vyako unaweza ukafanya faragha tu. Hivi kwa mfano akifanya faragha ile kitu angeifanya, kuna mtu angemlaumu, singekuwa hiyo starehe yake anayotaka. Lakini ukifanya hadharani, wenye kukereka watakereka, kwa sababu inatoka saa kwenye mapenzi, unaonekana kama unachezea watu, au unaonekana unawadhalilisha wanawake, au inaonekana kuna taswira nyingi ambayo unaweza ukaiweka hapo, lakini angeificha kama kweli anampenda hivyo, bado angemstiri mwanamke na angejistiri naye na mapenzi yake na akanyamazisha watu kwa maneno, lakini kayataka.
Wanakwambia mtoto kayataka, wanasemaje ule usemo?
Mtoto kautaka.
Mwache mtoto upate.